Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapo kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na moja kati ya vitu ambavyo vimewakuta wasanii wa Tanzania ambao walienda kuhudhuria katika lile tukio au hafla ambayo iliandaliwa kule Nigeria katika swala zima la ugawaji wa tunzo za Afrima, yani All African Music Awards. Hapa nataka nizungumzie vitu ambavyo vimewakuta sasa, ambapo kama uko karibu kwanza na channel yetu basi utafahamu kabisa muda mfupi tu uliopita nimetoka kuzungumzia hii issue kwamba Zuchu yani kwamba NANDY alifunguka katika ile pati yake juzi tu hapa jana katika pati yake NANDY alifunguka kwamba mazito au zahma ambayo amekutana nayo kule Nigeria katika issue nzima ya ugawaji wa tunzo za Afrima, ambapo NANDY amefunguka mazito sana, lakini ZUCHU yeye ZUCHU naye pia amefanyiwa mambo meusi kweli kweli, lakini yeye bado hajafunguka chochote mpaka hii leo. So kitu ambacho kimetokea bwana ni kwamba wadada hawa kutoka Tanzania, ZUCHU na NANDY na wasanii wengine kibao wameenda Afrima kule Nigeria katika ugawaji wa tunzo hizo, ambapo katika ugawaji wa hizo tunzo bwana ni kwamba hawajatritiwa vizuri. Kwa mfano, ZUCHU alikuwa anatakiwa perform na alipata nafasi ya kwenda kupanda stejini, lakini kabla hujapanda stejini lazima ufanye rehearsal. Lakini wakati ZUCHU anafanya rehearsal bwana, alikuja akatimuliwa, akaambiwa apishe, muda wake umeisha. Lakini hapana, muda wake ulikuwa bado haujaisha, ila tu ni kwamba kulikuwa kuna msanii mwingine pale wa Nigeria alikuwa anataka kufanya rehearsal. Kwa hiyo ZUCHU wakamchukulia poa, wakamshusha fasta fasta ili apande msanii mkubwa wa Nigeria afanye rehearsal. Hiyo ni moja kati, unaweza kusema kwamba vile ni dharau au ni kwamba tu ni dharau in short, yani ni kwamba kitu hicho bwana kimewakera sana watu wengi kama vile wakina NANDY, kwa sababu NANDY naye pia alitakiwa kuperform katika tunzo hizo za Afrima, lakini kuna vitu alikuwa anavihitaji apewe ili aweze kuperform, yani alikuwa na requirements zake za hapa na pale, lakini hakupatiwa. NANDY akaamua akaze na si perform. Kwa hiyo NANDY hakuperform, lakini ZUCHU ilibidi aforce tu hivyo hivyo, ikabidi aperform. Lakini all in all ni kwamba wasanii kutoka Tanzania wakienda kule Nigeria bwana, hususan katika tunzo hizi za Afrima, wanachukuliwa poa, wanadharaulika, yani wanagaragaza brand, kwa mujibu wa NANDY alivyosema. Sasa kuna ushahidi umeanza kujitokeza kutoka sehemu tofauti tofauti. Kwa mfano hata performance ya ZUCHU haikuwa nzuri kama vile ambavyo watu wengi sana walikuwa wametegemea, kwa sababu tunamfahamu ZUCHU, lakini kutokana na figisu ambazo amefanyiwa performance yake haikuwa nzuri. Lakini pia kuna ushahidi pia wa msanii mwingine wa kutoka Kenya ambaye naye pia alienda huko na yeye pia ametweet kuzungumzia hiyo hiyo issue ya performance za Afrima au the way kule Afrima walivyowatreat wa Tanzania pamoja na wasanii kutoka Afrika Mashariki kwa ujumla. Sasa kuhusiana na performance ya ZUCHU bwana, nataka nikuelezee, lakini all in all, kabla tujafika mbali, nataka tu nikukumbushe kwamba hiki ndo kitu ambacho harmonize alikikataa. Harmonize alikikataa mapema kabisa. Harmonize bwana alishawaambia tu mashabiki zake kwamba wasihangaike kumpigia kula, kwamba wasipoteze mabando. Japokuwa alikuwa nominated na yeye pia alikuwepo katika category ya msanii bora wa Afrika Mashariki, lakini aliwaambia mashabiki zake wasimpigie kura, wasipoteze bando. Yeye anachojua ni kwamba hajawa nominated kokote. Kilichofanyika hapo ni kwamba Harmonize bwana alizisusa hizi tunzo, alishaona kabisa ni mambo ya kidwanzi, mieyusho mieyusho ya hapa na pale, kwa hiyo akaziflash akaendelea na tour zake kule Marekani. Lakini wasanii wa hapa wa Tanzania wengine ambao walikomaa nazo ndo haya mazito yamewakuta. Sasa kutokana na manyanyaso na vitu vingine vya hapa na pale, imepelekea hata ZUCHU pia performance yake isiwe nzuri, kwa sababu kuna makala hapa nataka nikusomee ambayo inahusiana na performance ya ZUCHU katika tunzo hizo za Afrima kule Nigeria siku chache tu zilizopita. Hapa umeandika kwamba performance ya ZUCHU nchini Nigeria katika tunzo za Afrima All Africa Music Awards tayari imeshapandishwa kwenye YouTube ya ZUCHU. Performance hiyo imefikisha views zaidi ya 120,000 ndani ya siku tatu na ipo namba 12 on trending ya kwa upande wa music. Katika kilele cha ugawaji wa tunzo za Afrima Novemba 21 mwaka huu, ZUCHU alibahatika kuperform na hiki ndicho kilicho ndo, na hiki ndo kitu ambacho watu wengi sana wamekiona katika show hiyo. Kwanza kabisa ZUCHU, kuna haja ya ZUCHU kuimba nyimbo za Kiingereza katika show hiyo aliperform wimbo wa Sukari, Nyumba Ndogo, nyimbo ambazo Mwanzo mwisho ni Kiswahili. In short, audience ilikuwa haielewi hata kidogo. Audience ilikuwa kama vile inawaza tu ZUCHU amalize aache kupoteza muda. So inabidi ZUCHU atunge ngoma ambazo zina Kiingereza na Kiswahili ndani yake, mfano ngoma za Harmonize nyingi unaweza kuperform hata mbele ya mzungu na akatoa support. ZUCHU aache kukariri maneno. ZUCHU hicho ni kitu kingine. ZUCHU aache kukariri maneno. ZUCHU alienda Nigeria amekariri neno la kuhype kwenye show ni twende. Yaani ana perform mbele ya watu hawajui Kiswahili halafu anawashautia eti twende mikono juu. Watu walikuwa hawaelewi, wakawa wanamtumbulia macho. ZUCHU ana confidence. I say huyu binti anajiamini sana. Yani hicho ni kitu kingine by the way, kwamba ZUCHU ana bonge moja la confidence. Huyu binti ni kwamba anajiamini sana. Yani walikuwa hawamzingatii wala kushangilia, lakini hakukata tamaa. Binti wa watu alishuka mpaka stejini na kusogelea watu, lakini wapi. Kitu kingine ni kwamba silaha kubwa ya shows za WCB ni dancers. Kiukweli dancers wa kike kutoka WCB walinogesha sana show hiyo. Bila dancers angepoteza pointi zote, maana tayari nyimbo zilikuwa lugha gongana. Bwana, so hiyo ndo makala ambayo imesambaa sana leo mitandaoni. Bonge moja la makala bwana kutoka kwake Nyoni Magari. Ameandika vitu ambavyo ni kiukweli hata mimi mwenyewe pia naungana naye mkono 100%. Yani hapa ameandika pointi tupu, madongo matupu, hapa hajaongea pumba hata kidogo. All in all amemalizia hapa huyu jamaa Nyoni. Amesema kwamba bwana amesema kwamba ZUCHU alinitisha sana, hakupata sapoti kihivyo kutoka kwenye audience, lakini alicheza vizuri sana na performance ilikuwa kali sana, alikuwa na energy, so akaze atafika mbali. Je, una so hicho ndo kitu. Je, wewe una maoni gani kuhusiana na performance ya ZUCHU kama umeicheki? Lakini all in all hicho ndo kitu ambacho kimehappen. Ukiachana hivyo, pia vile vile nataka nikusomea hapa baadhi ya ushahidi ambao watu wamezungumza huko kutoka Kenya. Pia wasanii wameanza kutweet kuhusiana na hii issue ya tunzo za Afrima. Tweet 31 za msanii kutoka Kenya ambaye anafahamika kwa jina la Tetusha Music zinasimulia maswahibu ambayo yeye pia na wenzake waliokuwepo ambao walitajwa kwenye tunzo hizo za Afrima mwaka huu 2021 waliyapata. Mengine ni aibu na fedheha kubwa. Bwana. Lakini jana NANDY pia alisema kitu kama hiki, yani NANDY mwenyewe alifunguka kitu kuhusiana na hii situation yote kwa undani kabisa, na aliongea vitu ambavyo pia ni point. Hebu msikilize kidogo NANDY.
ZUCHU did great. Umeelewa? Alifanya performance nzuri. Umeelewa? Japokuwa labda kuna Watanzania wawili watatu ambao wanaongea hivyo, wanaongea hivyo.
Yeah, so hicho ndio kitu ambacho NANDY ameongea. Hebu msikilize zaidi.
Rehearsal. Anafanya rehearsal, akaja msanii mkubwa wa Nigeria akaambiwa time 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 time, huyu kaingia anataka afanye rehearsal. Lakini management yake iko above. Lakini lazima ukitoka hapo ujifeel like ukanionaje? Yaani kwa mimi sistahili kufanya mazoezi yangu nikamaliza kama mazuri. Mbona discuss vitu kama hivyo, tufanye nini ili tuache kushoboka na mambo ya Nigeria, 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 Nigeria. Na nyinyi nanyi mkipata tu kitu TT na kwa yani.
Yeah, so hicho ndio kitu ambacho NANDY amefunguka kuhusiana na vitu ambavyo figisu figisu ambavyo amefanyiwa kule Nigeria. All in all, kuwa karibu na channel yetu. Hebu weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata updates zaidi.